Nina wasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Msije mkashangaa nilikuwa nimeenda wapi bana, nililemewa ikabidi nikachukua mapumziko ili kuweza kupata matibabu. Si niliwaambia bado mgongo haujaweza kupona, na mgongo ndio kila kitu, ndio engine. So mpenzi mtazamaji, ukinikosa jua kwamba nimeenda kupata matibabu ama nimeweza kuzidiwa. Kuna taarifa ambazo zimeweza kutoka mwendo wa saa 4 usiku, na taarifa hizi zimeweza kutolewa na tume ya kutathmini bei za mafuta katika taifa letu la Kenya, haswa mafuta ya diseli, petroli pamoja na mafuta ya taa katika taifa letu la Kenya. Tume ama idara ambayo inaitwa EPRA. EPRA ndio kikosi ambacho kimeweza kupewa mamlaka kuweza kutathmini na kuweka bei ambazo zitakazotumiwa kwa kila mwezi. Kusema kweli, bei za mafuta ya diseli, kerosene pamoja na petroli ambazo zimeweza kutolewa, mpenzi mtazamaji, Mkenya ataenda kuumia zaidi. William Ruto kipindi cha kampeni alipoweza kuingia kwa serikali alisema kwamba atapunguza bei za mafuta. Lakini kusema ukweli, William Ruto yule wa kipindi cha kampeni na William Ruto wa sasa hivi ni tofauti. Kwa sababu gani? Hebu angalia William Ruto wa kipindi cha kampeni mwenye alikuwa anawaambia wananchi, Uhuru Kenyatta hawajali wananchi, ona anazidi kuongezea mafuta kila saa kila saa. Hii serikali ambayo inakuja ya Hustler hatutaweza kuongeza mafuta. That was William Ruto of 2022.
Is why you can hear them criticizing the wheelbarrow. Unajua wheelbarrow ni ishara ya kazi. Na kama kuna kitu broker hapendi ni kutoa jasho. Yeye anataka kula tu ya wengine. Na ndio uliona wengine mimi nilikuwa naona wamekaa kwa hoteli. In fact, mnafanya makosa ati mnawaita billionaires. Those are not billionaires. Those are brokers.
The cartel at the Ministry of Petroleum Products must be dismantled for fuel products, their prices to come down. And we expect it to happen yesterday. So watu wasiendelee kutupigisha story ati imekosekana mtu ya kujibu. Inakosekana mtu ya kujibu namna gani? Na tuko na a whole state department that is responsible for matters to do with petroleum in Kenya.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini.
William Ruto of 2025 is different. Like now, July date 14th, 2025, EPRA imeweza kutoa bei mpya za mafuta. Sikiliza, petrol, diesel and kerosene prices up by 8 shilling, 8.99, that is 9 shillings. Okay, petroli imeweza kuongeza kwa shilingi 9 kwa sababu shilingi 8.99 hiyo ni shilingi 9. Diseli imeweza kuongeza kwa shilingi 8.67, 8.67. Na mafuta taa yameweza kuongeza kwa shilingi 9.65 kwa lita moja. Mahala ambapo diseli sasa hivi Nairobi itakuwa inauzwa 186. Okay, mahala ambapo petroli Nairobi itakuwa inauzwa 186.31. Hatujui Kisii watauza ngapi kwa sababu lazima transportation cost maybe itafika 190 or 200. Diesel itauzwa 171.58 And kerosene itauzwa 156.58 in Nairobi respectively. Ladies and gentlemen, nikisema one term nitakuwa nimekosea? Nikisema kwamba hii serikali tunapaswa kuifukuza nyumbani asubuhi na mapema, nitakuwa nimekosea kweli? Kwa sababu hauwezi ukaniambia kwamba hii serikali inamjali mwananchi wa kawaida na wanaongeza petroli kwa shilingi 9, wanaongeza diseli kwa shilingi 9, kwa sababu 8.6 when you round off that is 9 shillings, na wanaongeza mafuta taa kwa shilingi 10, 9.65 when you round off that is 10 shillings. Hii ni serikali gani? Hii serikali ni ya mama mboga kweli? Hii serikali ni ya vijana wa bodaboda kweli? How do you empower bodaboda riders when you are increasing the prices of diesel petrol? Yaani, nilisikia hii serikali ikisema kwamba ni ya vijana wa bodaboda. Nikasikia ikisema kwamba hii serikali ni ya mama mboga. Just imagine, huyu ni kijana wa bodaboda anaamka na bodaboda yake asubuhi. Brum, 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 brum. Anaamka na bodaboda yake asubuhi kwenda kujitafutia. Hii ni bodaboda, mafuta imeweza kuongeza. Itabidi na yeye aweze kuongeza nauli, aweze kupata kitu kidogo. Na watu ambao wanaenda kuongezea nauli sio eti kwamba wako na kazi, hawana kazi. William Ruto amekataa kuwapea kazi. So ukiweza kuangalia bodaboda ataenda kuumia kwa sababu watu watakataa kupanda magari ama watakataa kupanda bodaboda. Waamue sasa, ni heri sasa tupige mguu ambao tuliweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Ni heri tuweza kutembea na mguu ambao tuliweza kupewa na Mwenyezi Mungu. Vile vile watu wa matatu sekta wataenda kuumia. Watu watasahau mambo ya usafiri. Watu ambao watakuwa unasafiri peke yake ni wanafunzi wa mashule. Watu watapunguza safari. Kama ni kwenda kazini, itabidi watu waamka hata kama ni saa 10, wafike kazini saa 12. Ladies and gentlemen, Wakenya wataenda kuumia zaidi. Na hii ndio serikali ambayo mnataka kutuambia eti kwamba inafaa kuweza kurudishwa mamlakani 2027. What will make you 2027 to wake up and vote again William Ruto? Ni kitu gani hichi ambacho kitakuchochea na akili zako timamu uweze kuamka I thought, ama ni kitu gani ambacho kitaweza kukufanya uweze kuamka 2027 umpigie William Ruto kura? Ni kitu gani ambacho kitakufanya uweze kumpigia William Ruto kura? Nataka jawabu, nataka jibu lako hapa chini. Umeamka asubuhi na akili zako timamu, tuende kuongezewa mafuta tena, tuende kunyimwa kazi tena. Mshahara ambao watu ambao wako na payslip wanapokea sio mshahara ambao tena tunapaswa kuweza kunyolewa. Kwa nini? Kwa mafuta. Just imagine mafuta yameweza kuongeza bei. Do you think ni mafuta peke yake yameweza kuongeza bei? Penye huko unadhani ni mafuta peke yake yameweza kuongeza bei? Sukari itaenda kupanda bei kwa sababu mahala ambapo miwa inapandwa lazima iweze kutolewa sokoni ipelekwe, yani iweze kutolewa shambani ipelekwe mpaka kwa factory. Sio eti ni maji watakuwa wanatumia, ni petrol tractors ambazo zinasomba kutoka kwa shamba kuelekea wapi? Kwa viwanda vya sukari. Kuna wakulima Eldoret, Kitale wanapanda mahindi. Wale wakulima haya mashamba kubwa kubwa Hawaweki contract ya watu kulima na majembe. Watu ambao ni ama vitu ambavyo vinalima ni tractors. Bei itaenda kuongezeka, kumaanisha hata mkulima wa mahindi ataenda kuongeza bei ya mahindi ndiposa aweze kurejesha kile kiasi ambacho aliweza kutumia. Na Raila Odinga yuko ndani ya hii serikali ya ambao wanasema kwamba ni ya serikali ya upana, serikali ya broad based government. Na Raila Odinga aliweza kusema kwamba alituma experts wake watano ndani ya serikali kuweza kusaidia, na expert mmoja ambaye anaitwa Bwana Opiyo Wandayi ndiye ameweza kuongeza mafuta. William Ruto hataweza kujiwekea lawama, atasema kwamba hiyo ministry nilipea Raila Odinga. Sasa uliza Raila Odinga mbona ameweza kuongeza mafuta? Raila aliweza kujiweka kwa moto na wacha afinywe, ndiposa aweza kujua kwamba hapaswi kukimbilia pesa, anapaswa kuweza kuweka maslahi ya Wakenya mbele. Tuko na taifa hapa kweli, mpenzi mtazamaji? Ha? Tuko na taifa hapa kweli, mahala ambapo Wakenya wanaongezewa bei za mafuta left, right and center. Na kipindi cha bei za mafuta zikipanda, kila kitu kitaenda kupanda nchini. Nauli, bidhaa, bei ya chakula, kila kitu. What is your take? Ni kitu gani ambacho kitakufanya uweze kuamka 2027 umpigie William Ruto kura? Is it one term or two term? Hebu niambie kama umeweza kunitazama mpaka hapa. According to you, jinsi ambavyo William Ruto anazidi kuongeza bei za mafuta, ni one term ama ni two term? Niambie ili tuweze kuona msimamo wako. See you in the next video.